Katika The Big Story leo hii tunaangazia jinsi Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud anavyosafiri akiwa ndani ya nchi na hata anaposafiri nje ya nchi. Kwanza, kusafiri na mzigo wa tani 506 bila shaka si kitu cha mchezo, ila unapokuwa unaliongoza taifa la uchumi wa thamani ya dola trilioni 2 linakuwa ni suala la kawaida sana, na hivi ndivyo Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud anavyosafiri. Akiwa kiongozi anayedhibiti dola trilioni 2 na zaidi ya dola bilioni 250 za binafsi, si jambo la kushangaza kwamba Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud haachi hata nafasi ya kutema mate linapokuja swala la usalama na ulinzi wake. Usalama na ulinzi wa Mfalme Abdulaziz unatolewa na kikosi cha Saudi Arabian Royal Guard, kikosi maalum ambacho kimejukumiwa kuilinda familia ya kifalme. The Saudi Arabian Royal Guard ni kikosi ambacho kinapewa mafunzo ya ajabu na ya hali ya juu, kimekabidhiwa vifaa vya kisasa na kinatumia pia teknolojia ya kisasa zaidi katika swala la ulinzi wa familia ya kifalme. The Royal Guard pia imegawanywa katika vitengo mbalimbali, lengo likiwa tu kuwazima wahuni wote ambao wanajaribu kuinyemelea familia ya kifalme. Kitengo cha kwanza ni The Royal Guards Brigade, The Special Security Forces na The Royal Saudi Air Force VIP Unit. Kila kitengo hapa, mtazamaji, kina jukumu lake maalum katika kuhakikishia familia ya kifalme usalama na ulinzi wake, kukiwamo kuilinda kasri ya kifalme, kutoa ulinzi maalum wakati wa hafla maalum, vile vile pia kumhakikishia usalama Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud na familia yake, hasa wakati inaposafiri ndani na nje ya nchi. The Flying Palace. The Flying Palace ni ndege aina ya Boeing 747 ambayo imepambwa ikapambika, imechongwa ikachongeka na kuboreshwa kiasi cha haja. The Flying Palace imegeuzwa kutoka ndege ya kawaida hadi kuwa kasri inayopaa angani na imewekewa vifaa vya kisasa vya usalama. Sakafu ya ndege hiyo iligharimu dola milioni 400 kupambwa na kuboreshwa. Fauka ya hayo, ndege hiyo itakugharimu kati ya dola milioni 500 na 600 ili kuimiliki. Kwa kweli Mfalme Salman bin Abdulaziz aliwekeza vya kutosha katika usalama wake, na kwa hakika The Flying Palace ni mfano tosha. Ndege hiyo ina vifaa vya kisasa na vya ajabu vya kumkinga mfalme na mashambulio na inaweza pia kuzuia mizinga na makombora. Pia The Flying Palace imewekewa vifaa vinavyoweza kuyakabili makombora kutoka kwa maadui na hata kuelekeza maeneo mengine, alimradi tu yasilenge ndege hiyo ya kifalme. Ndege hiyo ina matenki ya ziada ya mafuta ili kuisaidia tu kufanikisha safari za mbali za kifalme. Ukifikiria hayo, The Flying Palace pia ina uwezo wa kubeba watu 660. Hata hivyo, ndege hii ya kifalme ina lengo moja tu pekee duniani, kumhakikishia usafiri wa kifahari Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud. Ukitafakari hayo mtazamaji, kuta za ndani za The Flying Palace zimerembeshwa zikarembeka kwa dhahabu, zimepambwa na kuchorwa vizuri kutumia dhahabu. Ina chumba maalum cha kusali na kufanya ibada. Pia ina ofisi ya mfalme na pia ukumbi maalum wa kufanya mikutano. Vile vile pia ina hospitali yake ndani ya ndege hiyo, tena iliyo na vifaa vya kisasa ambavyo ni vya matibabu na dawa. Yaani mfalme huyu anaishi katika dunia yake bwana. Pia The Flying Palace ina chumba maalum cha kufanya mazoezi, ukumbi wa kutazama sinema na chumba pia cha kulala chenye viwango vya kifalme. Yote haya yanatendeka kutokana na bajeti maalum ya zaidi ya dola milioni 25 kila mwaka za ndege hiyo pekee ya The Flying Palace. Anaposafiri barabarani, hata hivyo, Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud humwaga mkwanja mnene hata zaidi. Usafiri wa barabarani wa Mfalme Salman unavutia zaidi kulinganishwa na ule wa angani. Barabarani, mfalme husafirishwa kwa magari ya kifahari na yenye gharama nene usiulize. Anapokuwa nchini mwake, Mfalme Salman bin Abdulaziz hupenda kulitumia gari lake aina Mercedes-Benz S600 Bombardier, thamani ya gari hili ikiwa ni dola milioni 1.6. Hata hivyo, mtazamaji, kutokana na uwezo wake wa kukinga makombora na risasi, gari hilo linaaminika kuwa na gharama zaidi ya dola milioni 3.5, na itakuwa ni ndoto ya mchana ukifikiri kwamba kulishambulia gari hili utakuwa umefanikiwa kummaliza Mfalme Salman, kwa kuwa anayo magari mengine aina ya limousine zaidi ya 8 ambayo hupenda kusafiria.
Yote yakiwa na uwezo wa kumlinda mfalme. Bombardier inayomsafirisha Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud limesukwa likasukika usiulize, na vifaa vya kisasa vya kiteknolojia, na lina uwezo wa kurusha makombora sawa na ndege anayosafiria. Yaani jinsi linavyoendeshwa ndivyo linavyozidisha usalama wa mfalme, na ukilisimamisha ndivyo linavyokulenga na kukuramba. Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud pia hutumia gari jingine la kifahari aina ya Cadillac Escalade SUV. Gari hili limefumwa likafumika, lina uwezo wa kurusha mabomu na kuzuia makombora kutoka maeneo ya mbali. Gari hili liligharimu mfalme dola 500,000. Maybach 62 ni gari jingine ambalo Mfalme Salman Abdulaziz Al Saud pia hutumia anaposafiri barabarani. Kutokana na vifaa vyake vya kisasa, mfalme alitupia mkwanja wa dola milioni 1 ili kununua gari hilo la kifahari. Hata hivyo, Mfalme Salman bin Abdulaziz anapendelea sana gari lake la Rolls-Royce Phantom. Gari hili linafahamika kote duniani kwa ustadi uliotumika kuliunda na pia ufahari linalokuja nao wakati wa kuliendesha, lakini hili la mfalme limezungushiwa dhahabu kwenye muundo wake. Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud hapa akichota mkwanja wa zaidi ya dola milioni 200. Kwa maelezo haya yote, bila shaka Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud ndiye kiongozi anasafirishwa kifahari zaidi kote duniani. Si unajua tena bwana, unapoliongoza taifa lenye uchumi wa thamani ya dola trilioni 2, taifa ambalo bila shaka sasa ni gumzo kote duniani kimaendeleo na pia kiuchumi. Jina langu ni Sam Amani, tukutane katika sehemu nyingine ya makala haya.